Kwetu.
Hiyo ni moja. Tusome John sasa. One.
John 1:1.
Ehe.
Sasa ni John ile ya Yohana.
Sasa hataki waraka, nataka Yohana 1:1.
Hii ni aya ya pili, anatoa mbili.
Asante, asante. Anasema aunganishe pamoja apate jumla, sio?
Yes. Naam.
Haya, twende.
Haya, Yohana 1:1 sasa katika upande wa Injili.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mpatie. Asante.
Yes.
Hiyo andiko mbili ulizozitoa katika waraka wa Yohana na Yohana 1:1 inathibitisha kwamba Yesu ni Mungu, sio?
Inadhihirisha Yesu ni Mungu.
Ehe. Hebu kwanza kitabu cha Yakobo 1:17 ama Yakobo 1:27, hebu tusomee hapo. Waraka wa Yakobo, kuna tuko waraka wa Yakobo. Ehe.
Waraka wa Yakobo,
Ehe.
waraka wa Yakobo 1:27, mwalimu.
Anza 1:17 kwanza. Kwa
1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
ndio. Somo. Endelea. Ehe. Ndio.
Kwa kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka.
Wala mpe. Kumbe Mwenyezi Mungu afanyi nini?
Yes. Habadiliki
Wala afanyi nini?
wala geuki geuki.
Huwezi kusema leo amekuwa Mungu kesho akawa mwanadamu, haiwezekani. Ushaona eh? Kwa hivyo jambo la kwanza, Mungu habadiliki. Wewe unasema Yesu alikuwa Mungu akabadilika akajifanya akawa nani?
Na sasa kwa sisi wa Kristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha. Sasa ehe.
Nimekueleza tunaamini Mungu ni moja, lakini kuwa Mungu akona departments tatu.
Ndio. Okay.
Mara ya kwanza alipokuwa anaumba binadamu alikuwa ni Mungu Baba, akitoa wale Wayahudi kule Misri, alikuwa Mungu Baba akiwasiliana bado na nani, Nabii Musa.
Ndio. Kama ndio.
Kisha akakuwa tukisoma Isaya nadhani
Ehe. Sasa kwanza tufanyie kazi maandiko mawili uliyotoa ndugu yangu.
sawa sawa,
Sasa ndugu yangu, unasema ya kwamba huyu Mungu yani alikuwa Mungu kwanza, akarudi akawa akajifanya mwanadamu.
akajifanya mwanadamu. Neno la Mungu wanakuambia hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, neno lilikuwa Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Sasa hebu subiri.
Sasa neno hii ambayo ilikuwa na Mungu likafanywa binadamu, ndio akazaliwa Yesu.
Asante. Sasa mtu anapojifanya huyu Yesu anapojifanya binadamu akawa hapa duniani, bado ana uungu ama hana?
Unaona? Yes. Ana uungu, maana kazi zenye alitenda kama kufufua watu, kama kuongea na kutuliza bahari, hiyo kumaanisha na uungu.
Ana uungu. Ehe. Ehe. Ndio. Sasa nauliza hivi, umesema Mungu ni wangapi?
Kufufua watu alifufua. Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Mtoto wa nyoka anakuwa ni nini?
Mtoto wa nyoka ni nyoka, hivyo hivyo ni Mungu.
Mtoto wa mbuzi? Mtoto wa Mungu? Ala, kwa hivyo kunakuwa na Mungu wangapi?
Mungu ni moja. Mungu ni roho.
Ndio nasema hivi, kuna Mungu na kuna mwana wa nani?
Kuna mwana wa Mungu
Wangapi?
mmoja pia.
Ndio nasema hivi, kuna Mungu mmoja.
Sasa wacha nikueleze kitu moja.
Hebu tulia kidogo. Nakuja, tulia kidogo dakika moja.
Wacha nikueleze. Wacha tuende pole pole na wewe.
Twende pole pole.
Ukisoma andiko la Luka, ukisoma kitabu ya Biblia, ukianza kuanzia Mathayo, Agano Jipya, uende kwa Marko, uende kwa Luka, uende kwa Jona.
Ehe. Ndio. Ehe. Nakupata. Ndio.
Luka anaongea mambo ya Yesu
Ehe.
kiubinadamu.
Ndio.
John anaongea mambo ya Yesu kiungu.
Ehe.
Unaona?
Ndio.
Matthew anaongea mambo ya Yesu kama mtumwa wa Mungu.
Hebu ndio mimi nakuelewa, mimi nimekupata.
Hiyo ndio gospel.
Ndio mimi nimekupata, nataka hivi. Mimi nakuuliza hivi. Yesu akiwa duniani yuko kama nani?
Kama alikuja Yesu alikuwa Mungu na alikuwa binadamu at the same time.
Ndio nauliza hivi, Yesu alipokuwa binadamu duniani, je, Mungu alikuwepo mbinguni ama alikuwa hayupo?
Mungu alikuwa yuko mbinguni Mbinguni.
Ah, very good. Kwa hivyo kuna Mungu yuko wapi? Yesu yuko wapi?
Na pia kuna mwingine anaitwa Roho Mtakatifu.
Agoja subiri, twende pole pole.
Wacha nikueleze, wacha nikubainishie.
Agoja pole pole. Agoja kidogo, dakika moja ndugu yangu. Unajua unataka kunipotezea point yangu kidogo.
Hapana, sikupotezi hapa, sawa.
Dakika moja tu. Mungu yuko wapi?
Mbinguni,
Wakati huo Yesu yuko wapi?
hapa duniani,
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu wapi?
hapa. Na pia kulikuwa na Roho Mtakatifu.
Ndio, vitu vingapi?
Vitatu. Hata wacha nikwambie, tatu,
Vitatu. Asante, vitatu. Subiri. Kwa hivyo vitu vingapi?
tatu, moja,
Na yote ni ngapi? Inaweza kuachana?
haiwezi kuachana.
Mpe huyo. 27:45 Mathayo.
Mathayo 27:45.
Mambo yako mazuri.
Inna lillahi.
Lazima tuelimishe. Wa inna ilaihi rajiun. Teremka.
45.
Inasemaje?
Basi tangu saa 6,
Nyinyi Wakristo mna imani ya kwamba Yesu kasulubiwa na kafa kwa ajili ya dhambi zako kama walivyosema, si ni kweli? Sisi imani hiyo sisi Waislamu hatuna. Lakini ningependa kukusaidia na andiko moja katika Biblia. Teremka.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote yote hata saa 9.
Ndio. Ndio. Maliza.
Na kama saa 9 hivi Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniwacha mimi?
Endelea. Akisemaje? Ndio. Maana yake? Ndio. Mpe. Nani huyo mwenye kulia?
Yesu
Analilia nani?
Mungu wake,
Kumbe Yesu anayo nani wake?
Mungu,
Anayo Mungu. Wewe unayo Mungu?
mimi niko na Mungu,
Kwa kuwa wewe unayo Mungu, wewe ni kiumbe cha nani?
Mungu
Na Yesu anayo Mungu, kumbe pia ni kiumbe cha nani?
cha Mungu
Ala, si kumbe wewe pamoja na Yesu ni viumbe vya nani?
ya Mungu. Sasa wacha nikueleze, ni sawa mpaka hapo, ni sawa.
Sasa ndio nasema hivi.
Wacha tuende polepole.
Ndio.
Nakwambia kitu moja. Yesu wakati
Ndio.
alikuja kama alikuwa na mission, eh?
Ndio.
Sasa mission ya kwanza alikuwa anakuja kama sadaka ya Mungu, ya Mungu.
Ndio. Sadaka ya nani? O, kumbe yeye si Mungu eh?
Sasa wacha nikueleze, utakuja kujua ni Mungu.
Nieleze.
Alikuja kama sadaka, ilipatikana, hakuna dhabihu ingine yoyote ambayo ingeweza kusafisha, kutakasa binadamu.
Sadaka. Ndio.
Tunajua mababu zetu wale waliotutangulia, wale manabii wa mbele walikuwa wanafanya cleansing, walikuwa wanatoa dhabihu ya mbuzi, lakini ikaonekana hiyo ingeweza kuleta utakatifu.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio Mungu mwenyewe akikuwa kwa meeting
Alikuwa kwa meeting na nani?
na Roho Mtakatifu na Yesu ni kitu moja, eh? Kitu moja. Hata sasa wakikuwa kwa meeting, ukisoma Genesis ya mara ya kwanza utapata wanasema let make man in our own image, kumaanisha hiyo ni zaidi ya mtu mmoja, unaona.
Nakupata kwenye meeting eh? Ndio.
Sasa sisi tuna believe hiyo ndio kikao walifanya Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa ndugu yangu mimi,
Sasa Mungu Mwana, neno ndio lilikuwa Mungu Mwana, akafanyika binadamu.
asante. Asante. Sasa nakuuliza hivi.
Sasa wakati alifanyika binadamu, acha nimalize point yangu.
Maliza.
Alipofanyika binadamu, ndio unaona ilikuwa inabidi azaliwe na binadamu, neno likafanyika
Akazaliwa na nani?
na binadamu. Wacha tusome,
Ndio, ni twende tu, muda wetu uturuhusu sana. Kwa hivyo Yesu akazaliwa na nani?
wacha andiko moja tu.
Ndio nasema hivi, umenieleza inatosha. Kwa hivyo Yesu akazaliwa na nani?
Mariamu,
Na Mariamu. Mariamu ni binadamu, ni Mungu?
lakini vile bikira alizaa.
Ndio nasema hivi, nani
Sikiza, sio binadamu wa kawaida, bikira.
ndio ninasema hivi, si ajabu kwa Mungu.
Bikira alizaa.
Wewe ni ajabu kwako, lakini kwa Mungu si ajabu, si ni kweli?
Basi. Basi kama unajua hivyo hapo tuko sawa.
Ndio nasema hivi, bikira kazaa nani?
Tuko sawa, tuko sawa. Akazaa Yesu
Kwa hivyo bikira anapomwona Yesu anasema huyu ni nani wangu?
mwana wake, mwanawe.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Lakini kazaliwa na bikira, sio mwanaume.
Akoja kidogo. Ndio nasema hivi, ngoja, huyo bikira huyo akimwona Yesu anasema huyu ni nani wangu?
Sio mtakuwa mwanake.
Kwa hivyo bikira akiwa na baadhi ya watu wengi ambao kama wamemtembelea nyumbani, anamuita Yesu, fulani njoo, anamuitaje?
Mwanangu,
Kumbe Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mariamu.
Ala, Mariamu Mungu binadamu. Ngoja kidogo, jibu swali.
Lakini baba, ona bikira kazaa.
Mpe huyo.
Yes.
Baba.
Niko mwalimu.
Unajua ndugu yangu nataka kuna akili yake tu. Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza kakubali. Unaona eh? Sasa nataka nimpe Zaburi 121 aya 4.
Zaburi 121 aya ya 4 amekubali Isa ibn Maryam. 21 aya ya 4.
Inasemaje?
121 aya ya 4 inasema hivi: naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Inasema ndio. Ndio. Mpe. Hata sinzia wala hata lala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Kweli si kweli?
Kweli.
Nani huyo asiyelala?
Mungu
Mungu. Kwa hivyo ukipata yeyote anayelala anakuwa si nani?
anakuwa, wacha nikwambie kitu moja.
Jibu swali lote mbele, ningependa kupa mwalimu mwingine.
Unajua swali zingine kweli kabisa sio hivyo tu.
Nauliza hivi.
Biblia unajua ukisoma pako refine na mavasi zingine, sio verse tu moja.
Acha nikupe basi nyingine, mpe huyo.
Andiko na andiko wako shikanishe.
Haya nyingine, nakuongezea nyingine, mpe huyo. 8:23 Mathayo.
8:23 Mathayo.
Inasemaje?
Kwanza tunaona sifa ya Mungu sio kusinzia na sio kulala.
Soma mwanangu.
Na 8:23 mwalimu
Inasemaje?
inasema hivi: akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Ndio. Ndio.
Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa kwa mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Ndio. Mpe. Nani huyo aliyelala usingizi?
Ni Yesu.
Na Mungu afanye nini?
Sasa wacha nikurudishe nyuma.
Jibu swali kwanza, mtu anakwenda mbele. Anayelala si nani?
Mungu asinzii.
Na afanye nini?
Tuseme asinzii.
Na afanye nini?
Nimesahau kidogo lakini
Mpe huyo kwanza nikuoneshe. Qur'ani 2:255.
Ayatul Kursi inasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Nakupata.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala.
Ndio. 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 Mpe huyo Mungu ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi, hasinzii wala hafanyi nini.
halali.
Kwa hivyo ukipata yeyote ambaye kwamba analala, anakuwa si Mungu aliyeumba nini.
Sawa, endelea tu na kujibu.
Haya, Ustadh Hassan kidogo naomba.
Haya. Eric, idhinadi.
Niko sawa.
Niki. Sasa Eric, hebu niangalie kidogo tu, dakika moja. Mwalimu bana, mwalimu kakufunza vizuri tu, ushaelewa? Ya kwamba bana yeye kulingana na mafundisho ya Kiislamu, Isa ama Yesu yeye si Mungu. Ushaelewa ndugu yangu? Lakini wewe bana unakazana unasema la shakala Yesu ni Mungu. Kweli uongo?
Mimi najua Yesu ni Mungu na mimi nipo.
Hebu nisaidie ndugu yangu bana Eric. Eric, Yesu alivyoanza kuhubiri alikuwa na miaka mingapi?
Yes. Yesu wakati alianza kuhubiri alikuwa na miaka 30,
30. Na alipopaa alikuwa na miaka ngapi?
33.
33. Kumbe Eric bana anatufunza, anatueleza bana Bwana Yesu yeye alivyoanza kufundisha ama alivyoanza kuhubiri alikuwa na miaka 30, na Yesu alipopaa mbinguni alikuwa na miaka 33. Maandiko nasemaje? Ayubu 36 mstari wa 26. Mungu anasemaje katika Ayubu 36 mstari wa 26? Eric, hebu sikia Mungu alivyosema, akusema andiko hiyo kisha utasoma yako. 36:26 kitabu cha Ayubu. Ayubu Job 36 verse 26. Anasema Eric, eti Bwana Yesu alivyoanza yeye kufundisha alikuwa na miaka 30 na alivyopaa alikuwa na miaka 33. Maandiko yanasemaje? Kitabu cha Ayubu, nadhani iko mbele ya Zaburi bana. Kama hicho yeye. Kitabu cha Ayubu 36 mstari 26. Ushapata? Mwalimu wangu.
Ayubu, natafuta Ayubu karibu kuipata mwalimu.
Sasa Bwana Eric, mwalimu kakufundisha vizuri, na huyu ndo mtaalamu kabisa katika somo hilo.
Amekufundisha kwamba iwezekani Bwana Yesu yeye azaliwe na mwanamke. Sasa kama atakuwa Mungu amezaliwa na mwanamke, je, yeye Mariamu angemwita yeye yule Yesu Mungu wangu njoo, lakini baadaye alimwita mwanangu, mtoto wangu njoo.
Ayubu 36 ngapi mwalimu?
Unaelewa? Mstari 26.
36:26 inasema, tazama Mungu ni mkuu,
Ndio kabisa, mpe maiki huyo. Kitabu inasema Mungu ni nani?
Mungu ni mkuu
Mpe amalize.
nasi hatumjui.
Ndio
Hesabu ya miaka yake
mpe. Tunaambiwa sisi wanadamu hatujui hesabu ya miaka ya nani.
ya Mungu.
Mpe amalize huyo.
haitafutiki.
Mpe. Ala, tunaambiwa Mungu wa kweli hesabu ya miaka yake ifanye nini?
Sawa, wacha tuendelee, kisha niko na swali pia kwako.
Basi sasa haina shida, utauliza ndugu yangu tu.
Yes.
Kabla swali kwanza jibu hiyo, kisha uliza swali, haina shida tu.
Wacha
Arudie 26 hapo juu kabisa.
Tazama Mungu ni mkuu,
Ndio. Safi kabisa.
nasi hatumjui.
Ndio.
Hesabu ya miaka yake
Sisi hatujui hesabu ya miaka yake.
haitafutiki.
Mpe huyo. Kitabu nasema Mungu ni mkuu, sisi hatujui hesabu ya miaka yake, wala hesabu ya miaka yake haifanyi nini? Eric, haifanyi nini?
haitafutiki.
Kwa hivyo hakuna ambaye anayejua umri ya Mungu, kweli uongo?
Sawa kabisa.
Hebu niangalie ndugu yangu, utasoma tu niangalie. Hakuna anayejua umri ya Mungu, kweli uongo? Miaka ya Mungu, kweli uongo?
Kweli kabisa.
Sisi tunajua miaka ya Yesu ama hatujui?
Sisi tunajua miaka ya Yesu.
Very good. Na Mungu wa kweli hakuna ambaye anajua miaka ya nani?
Sasa unaona moja, tumesahau kidogo penye tulikuwa tunatoka.
Wapi hapo?
Tumekuwa tukisoma andiko la kitabu ya Yohana.
Ehe, ndio
Ndio. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno
kabisa, ndio alikuwa ni Mungu.
alikuwa ni Mungu.
Tulia.
Sasa Yesu ndiyo neno.
Subiri, unayo andiko inasema Yesu ni neno?
Wakati alikuja akazaliwa na bikira, neno likafanywa binadamu.
Hebu niangalie. Eric, Eric, subiri, Eric, ni hivi.
Unaona? Neno kufanywa binadamu.
Je, wewe na Biblia nani kweli?
Biblia inasema kweli.
Kunayo andiko inasema neno ni Yesu?
Yes.
Andiko gani inasema neno Yesu?
Tusome hiyo Yohana tu kitabu 1 John first
Atoto andiko tu. Yesu ni hivi, mimi na wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu ni mkweli.
Mpe. Yesu asemaje? Yesu, Eric anasema ile neno iliyosemwa ni wewe. Yesu asemaje? Yesu anakataa, anasema hapana, Eric mwongo. Neno hilo si mimi, neno ni Mungu. 14:24 kitabu cha Yohana.
Yohana 14:24 inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Anamjibu Eric, anamwambia ndio. Endelea. Maliza. Ndio. Maliza.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia
Ndio. Ndio. Unaona, Yesu anasema nalo neno ile mnalosikia. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno ni Mungu. Yesu anasema na ile neno ambalo mnalosikia, ndio.
silo langu,
Yesu anakataa, anasema neno hiyo si mimi, si langu mimi.
ila ni la Baba yake, ni la Baba aliyenipeleka.
Mpe. Yesu anakataa, anasema yeye si nani?
Na tafadhali arudie hiyo, tuende upole na hiyo.
Maliza, rudia.
Rudia.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Rudia, ndio. Akasemaje? Ndio.
Penda.
atalishika neno langu,
Ndio, atashika maneno yangu, ndio.
na Baba yangu atampenda,
Ehe.
Baba atampenda.
Endelea.
nasi tutakuja kwake
Ehe.
Nasi yeye na nani?
na kufanya makao kwake.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yeye na nani?
Yeye na wanafunzi wa Mungu.
Yeye na nani?
Yeye na wanafunzi wa Mungu.
Yeye na nani?
Yeye na baba yake.
Watakuja kwa Mungu, babake Mungu.
Babake unamjua? Babake unamjua? Hajasema babake Mungu.
Babake nani tena?
1:45 Yohana. Hapo hapo shika tu.
Acha tuachie hapo.
Shika hapo msomaji. Shika hapo hapo.
Niko mwalimu.
Tuachie hapo.
Sawa,
Yohana, usiende.
Twende.
Eric huyu usiende tu, andiko moja tu.
Twende bwana.
Eric usiende mali.
Twende.
Msomaji.
niko mwalimu.
Hasani 1:45 kitabu cha Yohana, maandiko hayo.
Kitabu cha Yohana 1:45, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Mpe. Ala, tunaambia Yesu mwana wa nani?
Yesu
Mwana wa nani?
aliitwa mwana wa Yusufu.
Very good. Kumbe subiri.
Kwa nini?
Tulia kidogo.
Ona.
Hayo ni maandiko, hayo ni maandiko.
Yes.
Subiri kidogo.
Tunaweza soma hata maandiko ingine.
Sawa.
Wakati Yesu mama yake alipata ujauzito, baba yake Yusufu alikuwa anataka kataa mama yake.
Tulie Eric. Babake nani?
Baba yake Yesu.
Kumbe babake Yesu ni nani?
Sawa, acha nikwambie, wakati walikuwa wamefanya engagement kabla muoe, kabla muoe, sikiza, kabla muoe,
Niambie. Hebu subiri kidogo. Maandiko yanasema, subiri, maandiko yanasema baba yake nani?
iko story hapa.
Subiri, baba yake nani?
Ake babake Yusufu, wacha nikueleze.
Hapo Yusufu babake nani?
Yesu.
Mpe huyo, maandiko isomwe, mpe tu asome maandiko.
Sasa wacha nikueleze, kabla tuongee, tunaweza fungua maandiko ambaye tunaona kabla Yusufu amchukue Maria mama ya Yesu, tayari Yesu alikuwa amepata mimba.
Maandiko si maandiko, sio kichwa. Ni hivi, hebu tuelewane kidogo. Subiri, ni mimi nimesema au Biblia nimesema Yusufu babake Yesu?
Basi afungue andiko venye anasema.
Hebu Eric, Eric tuelewane.
Yes.
Ni mimi nimesema au Biblia?
Lakini hutaki nikuonyeshe
Subiri kidogo, chukua mic yako, chukua mic yako.
Halo.
Ni hivi, kitabu inasema Yusufu babake nani?
Wacha tuende tusome kabla Yesu hajazaliwa nini ilifanyika.
Jibu swali. Ni hivi, mimi nasemaje? Yesu babake nani?
Okay, Yusufu babake Yesu.
Very good. Yesu anasema mtu akinipenda mimi na baba yangu, mimi na baba yangu tutakuja, tutafanya makao kwa nani? Kwake. Sawa?
Yeah.
Mpe malize andiko. Maliza ile 14:24 ile, maliza hiyo.
14:24 Yohana, namalizia.
24. Ndio. Kisha tufika hapo 5. 24.
Aha. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Ndio. Ndio.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu.
Ndio. Ndio. Tosha. Yesu anasema neno mnalosikia. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno ni Mungu. Yesu anasema neno